Esma Platnumz na Queen Darleen ni kama vile ushoga unazidi kukolea, maana kipindi cha kati hapo ni kama walikuwa kimya, mpaka wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba mbona design fulani hivi kama familia Diamond Platnumz imemtenga Queen Darleen, ama tu kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliweza kutokea hapo kati, wakajikuta wanajitenga tu mazima na ishu nyingine kama hizo. Lakini jambo kubwa zaidi, Diamond Platnumz mwenyewe hakuweza kukaa mbali na Queen Darleen. Tumemwona katika mambo mengi sana, huwa anamshirikisha na kuwa kama mwanafamilia. Sasa pengine kaka mkubwa Diamond Platnumz, of course kaka mkubwa, lakini unafahamu nafasi aliyokuwa nayo, mapesa, cheo alichokuwa nacho, kwa namna moja ama nyingine lazima tu kwenye familia mtamheshimu chochote kile atakachokizungumza, hata kama walikuwa wanataka kumtenga kwa kuwa undugu hakuna kwa sasa, lakini imebidi tu abaki kwa sababu yeye mwenyewe Diamond Platnumz na Queen Darleen ni watu ambao wametoka mbali, wamecheza pamoja, wamelelewa pamoja, kwa vyovyote vile ingekuwa ni ngumu sana kumwacha na ishu nyingine kama hizo. Kwa roho ya Diamond ndo hapo tu ambapo imeonekana kuwa nzuri, na hata kwa Esma Platnumz naye tayari alishaanza kumtengatenga huyu Queen Darleen, lakini sasa hivi naona kama mambo ni bulbul na inapendeza kweli kweli. Ila bana, ukijikuta unapendwa na Esma Platnumz basi unakuwa na kasmati kako na wewe, ama kwa namna moja ama nyingine utanenepa, usiombe ya kuchukia. Yaani kuna Mama Dangote alafu kuna Esma Platnumz, ukikuchukia hawa watu utaomba poa. Lakini pia nimeona kwa upande wake hata Mama Dangote, unaelewa eh? Yes, ni mtu ambaye pia ana mapenzi na Queen Darleen. Nilishuhudia siku ile kwenye birthday ya Mama Dangote, Queen Darleen aliweza kumshare, kumposti Mama Dangote, akamwambia her birthday, mamangu. Mama Dangote naye akariposti. Kwa ni maisha fulani hivi wanaendelea kuyaishi as a family, no matter ni vitu gani vili happen hapo kati. Sasa ushoga huu wa Esma Platnumz na Queen Darleen nowadays ndo nimeona hata kuna wengine wanahisi huenda hata Queen Darleen kuachana na Isaka, Esma Platnumz amechangia, kwa sababu yeye unafahamu ndoa zote chali mpaka sasa hivi. Yaani wanaume wote ambao walikuwa amefunga nao ndoa, ukijua yule Msizwa na wengine huko nyuma, yani mahusiano yake, unafahamu Esma Platnumz si mtu wa kukaa sana huko. Sasa ukiwa na urafiki na mtu kama Esma Platnumz, ukimshirikisha tu jambo lako lolote kuhusiana na mahusiano yako, basi wewe jambo la kwanza atakalokuambia ni uachane naye, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa sio mvumilivu. Kwa yale ambayo anayaona kwake huko, anatamani hata na wengine pia waweze kuwa nayo huko. Kwa unafahamu sasa hivi Darleen hayupo kwenye mahusiano, unaelewa? Yaani hayupo kwenye mahusiano na yule ambaye ni mume wake kabisa kabisa, jini mkata kamba alishafanyaga yake. Na mfano juzi kati hapa kulikuwa na birthday ya Isaka, tukamwona Darleen alivyonyamaza kimya, huku bi mkubwa Sabra akifeel proud mwenyewe akimpost akiweka vijembe na mambo mengine kama hayo. Kwa ni dhahiri kabisa urafiki ama uhusiano uliobaki sasa hivi kwa Queen Darleen na Isaka namna fulani tu ya kwamba ya kulea mtoto ama ni vipi. Lakini tangu Queen Darleen aweze kuachana na Isaka, tumemuona namna ambavyo yuko na maisha mengine tofauti kabisa. Anapendeza, anavaa vyovyote vile anavyojisikia na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi Esma Platnumz amekuwa si mtu wa kupita kwenye posti za Darleen bila hata kucomment ama kulike. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa ni watu ambao pengine wanapika na kupakua, unaelewa? Yani Diamond amewaambia msimwache Queen Darleen, ndio maana hata juzi kule South Africa wengi sana walileta maneno kwamba kwani Queen Darleen ni ndugu, mbona na yeye yupo kwenye msafara? Aheri mngemchukua hata Uncle Shamte kwa sababu yeye ni mume halali hapo. Lakini huyu Queen Darleen ndugu tuliambiwa kabisa umekufa. Sasa mnamchukua huko, mnataka watoto wajue kwamba huyu ni shangazi wakati ni shangazi jina tu, unaelewa? Kwa wengi sana waliweka doubt pale, lakini wenyewe wana maana yao, unaelewa? Yani Diamond Platnumz ni mtu ambaye hataki kabisa kumtupa Darleen. Huko wengine wanasema kwamba sasa kama umekubali kuishi na Darleen vizuri, kuendelea kuwa naye as ndugu, kwa nini basi usimchukulie hata baba mzee Abdul naye kuwa kama sehemu, tumuone akiwa mwanafamilia? Hata huko South Africa pengine angekuwepo, unaelewa eh? Yes, angekuwepo kule, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni 48 sijui ya Tiffah, kitu kama hiko. Huyu mzee Abdul aliplay part kama ndo babu mzaa baba, yani kama babu yake Tiffah kabisa. Kwa hata kwenye hiyo birthday ya licha ya kwamba imetokea mambo gani gani, basi ungeweza kumchukua na huyo, unaelewa? Lakini sicho kitu ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo hapa Esma Platnumz aliweza kucomment kwenye moja ya post ya Queen Darleen ile ambayo Aliposti akiwa kwenye lile vazi ambalo alilivaa usiku ule wa Barnaba. Na unakumbuka ni Esma Platnumz pamoja na Queen Darleen ndio watu ambao wanaambiwa kwamba yani ule usiku walivunja kabati kweli kweli, kwa sababu walipendeza zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo Esma Platnumz mara tu baada ya kuiona hiyo posti akacomment akasema wacha we. Babu Tale akacomment akasema forever young. Queen Darleen hapa nimeona alimjibu Esma Platnumz, anamuita mjukuu wake, mbia mjukuu wangu mambo ya mibano. Kwa wengi sana walicomment huku na kumwambia Queen Darleen tangu ulivyoachika unazidi kuonekana mrembo. Na hata Esma Platnumz kwenye Insta story aliweza kushare picha akiwa yeye pamoja na, yani Esma Platnumz aliweza kushare picha ya pamoja na huyu Darling, sio ya pamoja, yani ni kama tu ziliunganishwa vile ambavyo walitokelezea, na huyu aliandika sema ni mlipendeza nyie watu, yani kwamba wao ndo walipendeza zaidi, waliua siku ile, na wote walivalishwa na mtu mmoja ambaye ni Shu. Unaelewa? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa sijui kwa upande wako urafiki huu unauchukuliaje? Mara baada ya leo tukutokea, ulitamani watengane, ulitamani kila mmoja achukue 50 zake ama ni vipi? Na je, katika hili familia unaichukulia? Kwa sababu hii familia watu wengi sana wanaichukulia kama ni familia fulani hivi, kikukataa imekukataa, hainaga upendo kabisa. Lakini Diamond tumemwona namna ambavyo anamchukulia Queen Darleen kama bado ni ndugu kwake. Yaani hata kama hakuna vile vinasaba, hakuna hata tukienda kucheki DNA leo inakataa, lakini bado yuko karibu naye, bado anamchukulia kama dada. Na bado Mama Dangote pia anamchukulia kama mtoto wake, kwa sababu aliweza kumlea pia katika hali alivyokuwa mdogo, yani walivyokuwa wadogo na mambo mengine kama hayo. Kwa mimi sioni kama kuna shida, lakini huu shoga pia ambao unaendelea sasa hivi, watu wanamwambia Darling awe makini sana na Esma kwa sababu sio mtu mzuri mzuri kihivyo. Yani leo anaweza akakuchekea, kesho linaweza likatokea lolote la kutokea. Lakini huenda Darling anamuelewa vizuri Esma kwa sababu kama walikuwa wote umecheza wote utoto huko, bana, hatua zote za ukuaji wamezipitia kwa pamoja, unashindwaje kumfahamu mtu kama huyo? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Na unafahamu hata Esma Platnumz watu wanamwambia wewe unachoringia ni pesa tu za kakaako. Laiti kama kakaako huyo, ama laiti kama usingekuwa kwenye hiyo familia Diamond Platnumz, sijui ungekuwa wapi sasa hivi, na mambo mengine kama hayo. Hebu achilia comment yako hapa, huu urafiki uliopo kati ya Esma Platnumz pamoja na Darling, lakini pia unaweza ukazungumzia kwa familia nzima kuendelea kuonyesha ukaribu na Queen Darleen, ukiachana na yale yote ambayo aliweza kutokea kwamba mzee Abdul ndo baba halisi wa huyu Darling, alafu Diamond Platnumz baba yake ni yule ambaye ni marehemu Salum Nyange. Unaona yule mzee Salum Nyange ndio baba yake na huyo. Kwa hiyo unaona kabisa undugu uliishia pale, lakini Esma Platnumz wala hajaonyesha kinyongo Mama Dangote, japokuwa kati hapo kidogo mambo hayakuwa sawa, walitamani kuwatenga, lakini huenda Diamond amesafisha safisha hapo, hakutaka kabisa kuwa mbali na Queen Darleen. Inapendeza. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.